Chakula ya kiroho ambayo imeandaliwa siku ya leo.
Chakula ya kiroho ambayo imeandaliwa siku meza iko pale kwa madhabahu.
Meza iko pale kwa madhabahu. Nataka concentration yangu yote
Nataka concentration yangu yote
ikae kwa madhabahu ili nishibishwe na Mwenyezi Mungu na neno la Mungu.
ikae kwa madhabahu ili nishibishwe na Mwenyezi Mungu na neno la Mungu.
E Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Funga macho yako tuweze kuomba kwa ajili ya neno. Amen. Mungu wa uzima, mtakatifu, mwenye nguvu zote, wewe uliye juu sana, umetushangaza kwa matendo yako. Tunasema ni asante kwako mtakatifu kwa uaminifu na upendo wa ajabu uliotupenda nao. Mtakatifu wa watakatifu, ulipotuita kila mmoja kwa njia zake, mtakatifu mwenye nguvu zote, ukatuahidi ya kuwa hautakubali tuaibike, Bwana wa mabwana. Tunasema ni asante kwako na tunakupigia makofi yetu, shangwe na nderemo kwa jina lako wewe wa ajabu, maana ni mambo mengi na makubwa ambayo umetutendea. Wewe ni mwaminifu tena ni mwema, unastahili kuabudiwa. Tulikuita na tukakaribisha uwepo wako mahali hapa tulipoingia, mtakatifu, na hakika tumekuona ukitenda mambo makubwa, tumekuona ukitembea kwa njia ya ajabu, tumesikia maushuhuda mahali hapa Bwana wa mabwana ambazo zimefanyika, mtakatifu mwenye nguvu zote, maana ni mkono wako Bwana wa mabwana, bali sio kwa nguvu zetu Jehova, sio kwa bidii yetu Mungu wa Israeli, lakini ni upendo na kibali umetupatia. Tunasema ni asante kwako, tunasema ni asante kwako. Pokea utukufu wote na heshima, wewe uliye juu sana, unastahili kuabudiwa. Na sasa imewandia kipindi kingine Bwana ambacho tuko mezani mwako Jehova Mungu, tunatarajia Jehova Jire mtakatifu kupakuliwa kutoka kwako Jehova Mungu mtakatifu. Tunajua kunalo neno ambalo umeliandaa Jehova Mungu kwa ajili ya mioyo yetu Baba. Tunasema ni asante mtakatifu, tunakaribisha nguvu zako Bwana zikaweze kushuka mahali hapa kwa ajili ya neno lako Rabi, katika jina la Yesu Kristo. Tunapoenda Jehova Jire kusikiliza neno lako Bwana mtakatifu, tunakuomba ukaandae mioyo yetu, ukaandae nafsi zetu, ukaandae mawazo yetu Bwana wa mabwana, ili tutarajie kutoka kwako wewe uishie milele. Katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, mwema na mwaminifu, hata mnenaji wa neno pia tunemkabidhi mikononi mwako. Wewe wa ajabu Bwana, tiririsha mafuta yako na mimine Roho wako Mtakatifu ndani yake Bwana wa mabwana, ukamtumie kama chombo chako wewe mwaminifu na mwenye nguvu, kuleta habari zako kwa watoto wako Bwana wanaohitaji kufarijiwa, ukawafariji Baba yangu, wale wako chini wainue, wale wanahitaji Jehova Jire mkuti wa nguvu Bwana, siku ya leo ukawatie nguvu. Nena na kila mmoja kulingana na hitaji lake siku ya leo Baba yetu, maana neno lako ni upanga unaokata pande zote. Mungu wa uzima, tunakukaribisha na tukanakaribisha neema ya Roho wako katika jina la Yesu Kristo. Kile tunakataa na kupinga ni kila maroho Bwana ambayo hutembea wakati neno linaendelea, wakati neno linanenwa. Baba, tunakataa maroho za madevil worshiper hutawala katika anga, kuleta usingizi, kuiba mawazo ya watoto wako Jehova. Tunakemea, tunashambulia na kufurusha hiyo maroho, tunaifukuza na moto, haina nafasi mahali hapa. Kila maroho ya confusion Jehova tunaikemea, Jehova tunakataa katika jina la Yesu. Kila pazia huwekwa Mungu wa rehema kuzuia breakthrough, Jehova tunakataa katika jina la Yesu. Tunatazamia Bwana mbingu ikafunguke kwa ajili ya maisha yetu siku ya leo, ukanene tukasikie kutoka kwako, tukaisikie sauti yako peke yake katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asante kwako na tunakupigia makofi. Pokea utukufu wote, heshima, nguvu na mamlaka. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba kushukuru na hata kuamini. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ninapomkaribisha Pastor Dennis aweze kutuletea neno. Mungu awabariki sana. Karibu.
Amen. God bless you. Amen. Amen. Pigia mchungaji makofi mazuri. Pigia mchungaji makofi mazuri tena.
Jipigie makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Wenye wameketi tusimame tafadhali. Unajua silimwambia kwanza Sunday nilipewa method. Bwana Yesu asifiwe. Haya, toa kitambaa chako. Sunday tulionyeshwa method mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kumshangilia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si wenye ni mafans wa Gor Mahia AFC. AFC kwanza wakishida hata town huwezi ukapitia. Bwana Yesu asifiwe. Wakichukua karingaringa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunataka dunia mzima ijue ya kwamba Yesu yuko mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eka kitambaa chako namna hii.
Ndio.
Eka kitambaa chako namna hii.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaanzia na upande huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule upande. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakishangilia wanaketi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla hawajamaliza sasa nyinyi wote mtaketi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa na hawa na wale wataketi. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Nyinyi ketini, hawa waketi, wale waketi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wakishangilia, wakienda kuketi, hawa wanaamuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakienda kuketi, hawa wanaamuka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wakimalizia kuketi, hawa wanaamuka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisema 1 2 3, tunashangilia na tunarukia Mwenyezi Mungu hii sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
1 2 3, shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu.
Jesus.
Rukia Bwana Yesu. Sasa tuketi, keti, keti kidogo. Haya, twende. Shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Tuketi, tuketi kidogo. Haya, tushangilia Bwana Yesu. Tushangilia Bwana Yesu. Haya, tuketi sasa. Tushangilia Bwana Yesu. Tushangilia Bwana Yesu. Sasa tuamke, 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 tuamke. Shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu.
Jesus.
Shangilia Bwana Yesu. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunaweza tukaketi.
Turudie tena.
Turudie Ni sawa.
Kabisa. Kabisa.
Sasa tutaanza na upande. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaanza na upande.
Aha.
Hapa kwa Chiarede hivyo kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, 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 jitayarisha sasa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Haya, haya, tuketi, tuketi. Amuka sasa. Shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Tukienda kuketi tunainuka. Nikifanya hivi. Haya, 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 shangilia Bwana Yesu. Haya, twende chini. Amuka sasa. Shangilia Bwana Yesu. Hata tusimame sasa. Tusimame sasa. Shangilia Bwana Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si hata wakati nasikia baba ameingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kulikuwa na mtu alikuwa pale mbele anaongea. Hawezaki kuongea tena, si ndio?
Ndio.
Nasikiaga huko nyuma mararara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vizuri kumshangilia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asubuhi njema. Nimeokoka. Naitwa Pastor Dennis. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nataka nichukue fursa hii nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii fursa amenipea.
Nikaleta ujumbe wake siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Pia nimshukuru our dad, baba wetu wa kiroho Reverend Sam. Mungu akubariki na akuinue. Umekuwa baba mzuri. Bwana Yesu asifiwe. And happy Father's Day to our dad.
Amen.
Happy Father's Day.
Amen.
Amen. To our Reverend, si ndio?
Kabisa.
Unajua nilikuwa nasoma maneno ya Onesimus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Philemon 1 verse 10 to 11. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Paulo anaandikia Philemon ile barua, anaandika kwa ajili ya kijana alikuwa anaitwa Onesimus. Bwana Yesu asifiwe. Onesimus alikuwa ni kijana, alikuwa na ukora kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini walipokutana na Paulo gerezani, Bwana Yesu asifiwe, maisha yake ilibadilika.
Aha. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako, ukikutana na Paulo wako,
Ukikutana na Paulo wako, you must be useful.
you must be useful. The Bible says,
Aha.
receive Onesimus now, for he has become useful. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani saa hii amekuwa mtu mwema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekuwa mtu wa faida.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo dad, Mungu akubariki. You are my Paul. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akuinue zaidi na kuongezee kibali na neema katika maisha yako yote, na Mungu akuinue zaidi.
Amen. Amen. Amen.
Pia wachungaji wote walio chini ya our Reverend Pastor Ibrahim, Pastor Peter, Mungu wabariki na wainue, na pia Pastor Ben na hata wale wachungaji wengine wenye wako mahali hapa.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wabariki na wainue. Pia wazee wa kanisa, kina mama, mmekuwa watu wa maana kushikilia hii kazi ya Mungu na hii huduma, na kila mmoja wetu aliye mahali hapa, Mungu wabariki na wainue. Waimbaji wa Shamanzi, Mungu wabariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmekuwa watu wa maana sana. Hata wewe umekuja mahali hapa siku ya leo, Mungu akubariki na akuinue, na ujue mahali uko, uko mahali panafaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I always say, sio ulijileta hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo just know you are in the right place.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako you are in the right place.
You're in the right place.
Wengine wametoka mbali Utawala just because you are in the right place. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Psalms that 7:23, the Bible says that the steps of the righteous are directed by the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatua za wale watakatifu, Bwana Yesu asifiwe, ni Mungu huiongoza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe wangu siku ya leo, ile ujumbe nilikuwa niandae, nilikuwa nimeandaa nilete. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni vizuri Pastor Peter ulikuwa ndani ya roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Venye Baba Kete amesimama kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ujumbe nikapewa siri hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ni vizuri unatii roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliposema kuna, amesema nini? Kuna mwanzo na kilicho na mwanzo kina mwisho.
Mwisho. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe wangu siku ya leo unatoka kwenye kitabu cha First Kings 3:16 to 20, lakini tutaenda tukirukaruka kidogo sababu ya masaa. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu siku ya leo ni kilicho chako unarudi nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako kilicho chako hakuna mtu atakunyang'anya, utaenda nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji, ningeomba utusomee First Kings 3 anzia 17 pale, alafu anzia 17 uruke uingie 21. First Kings, Wafalme wa Kwanza 3.
Amen. Wafalme wa Kwanza mlango wake wa 3 mstari wake wa 17 yasema ya kwamba mmoja wao akasema, "E Bwana wangu, mimi na huyu mwenzangu tunakaa nyumba moja.
Aha. Aha. Yes. Ndio.
Mimi nilijifungua mtoto wakati huyu dada yumo nyumbani."
Yes.
Turuke.
Aha. Enda 18 alafu tutaruka baadaye.
Verse 18.
Yes.
Siku tatu baadaye huyu naye alijifungua mtoto.
Aha. Ndio.
Hapakuwa na mtu mwingine nyumbani ila sisi wawili tu.
Aha.
21.
21.
Nilipoamka asubuhi na kutaka kumnyonyesha mwanangu, nikakuta mtoto amefariki.
Aha. Ndio. Aha.
Nilipochunguza sana, nikagundua kuwa hakuwa mwanangu niliyemzaa.
Ndio. Ndio.
Lakini yule mwanamke mwingine akasema, hapana, wa kwangu ndiye aliye hai na wa kwako ndiye aliyekufa.
Aha. Ndio. Aha. Aha.
Naye mwanamke wa kwanza akasema, la, mtoto wako ndiye aliyekufa, wangu ni huyo aliye hai.
Ndio. Aha. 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 Ndio.
Basi wakaendelea kubishana hivyo mbele ya mfalme.
Aha. Haya, tuende verse 27.
27.
Aha.
Mfalme Solomoni akasema, usimuue mtoto,
Ndio. Aha, usiue mtoto. Aha.
mpe mwanamke wa kwanza
Mpe mwanamke wa kwanza amchukue,
amchukue, kwani yeye ndiye mama yake.
kwani yeye ndiye mama yake.
Aha.
Aha, 28.
Watu wote wa Israeli waliposikia juu ya hukumu ya mfalme, walimwogopa, wakatambua kwamba alikuwa na hekima ya Mungu iliyomwezesha kutoa hukumu.
Aha. Amen.
Amen.
Twende Genesis 38 verse 27. Genesis 28 tuunganishe hiyo. Genesis Mwanzo 38 verse 27.
Amen. Mwanzo mlango wa 38 mstari wake wa 27 yasema, wakati wa kujifungua kwake Tamari ulipofika, ikafahamika kuwa alikuwa na mimba ya mapacha.
Ndio. Aha. Ndio.
Basi alipopata uchungu wa kuzaa pacha mmojawapo, alitoa mkono nje, naye mkunga akaufunga kwa uzi mwekundu,
Aha. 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 Shika hapo. Naye mkunga akaufunga uzi mwekundu. Aha.
akisema, huyu ndiye aliyezaliwa kwanza.
Akisema, huyu ndiye aliyezaliwa kwanza.
29.
29.
Lakini huyo mtoto aliporudisha mkono wake ndani, ndugu yake akazaliwa wa kwanza.
Aha. Ndio. Aha.
Mkunga akasema, mbona wewe umepita kwa nguvu?
Ndio. Aha, mbona wewe umepita kwa nguvu? Aha.
Kwa hiyo akaitwa Peresi.
Kwa hivyo akaitwa Perezi.
Baadaye ndugu yake akazaliwa akiwa na ule uzi mwekundu mkononi, naye akaitwa Zera.
Aha. Naye akaitwa Zera. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia imetuambia kuhusu wale wanawake wawili.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walioenda mbele ya mfalme Suleimani.
Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wanawake wawili, as you all know, ama najua wengi wamesoma hii.
Yes. Mhm. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wanawake wawili walikuwa wanabishania mtoto mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmoja alipolalia wake akamgeuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaekea huyu mwingine, akachukua yule ambaye alikuwa uhai.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka wakaenda kwa mfalme ili asolve ile case.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako kugeuziwa.
Kugeuziwa.
Ambia jirani yako kugeuziwa.
Kugeuziwa.
Ambia jirani yako kugeuziwa.
Kugeuziwa.
Mama akajua ya kwamba huyu mtoto nimemlalia na amekufa.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akajua sasa kabla huyu aamuke ajue, Bwana Yesu asifiwe, ni nani kumgeuzia.
Mhm. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakainua mashtaka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakajua hapa lazima tuende kwa mfalme.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipoenda kwa mfalme Suleimani, Suleimani kwenye hekima aliyopewa na Mwenyezi Mungu, Bwana Yesu asifiwe, akaangalia akaangalia akasema hapana.
Yes. Ndio. Amen. Yes.
Akaitisha upanga. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Alipoitisha upanga, huyu Mwanamke mmoja anasema yes, katanisha mtoto ni sawa.
Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Sababu alikuwa anajua ya kwamba huyu mtoto si wake.
Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yule mama alikuwa na uchungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaambia mfalme, hapana, heri hata upatie huyu.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini usimkate mtoto.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo hapo mfalme akajua ya kwamba huyu mtoto ni wa huyu mama.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja nikuambia leo, nimekuja nikuambia leo, sababu uko kwenye madhabahu ya Jehova, sababu umekuja kwenye madhabahu ya Mungu, kila mashtaka wamekuinulia, kila mashtaka wamekuinulia, siku yako ni leo.
Ndio. Aha. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Lazima uondoke mahali hapa na ushindi. Siku yako ni leo, lazima utoke mahali hapa na ushindi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mama akaenda akilia, alikuwa anajua moyoni mwake ya kwamba huyu mtoto ni wangu.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anajua ya kwamba aligeuziwa. Biblia inasema ya kwamba usiku wa manane yule mwanamke akageuziwa mtoto.
Ndio. Aha. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikugeuzia ndoa usiingie kwa mchumba wako, lakini nimekuja nikuambie siku ya leo lazima uondoke na huyo mchumba wako.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamuona mama akiwa amebeba mtoto, akiwa mmoja amekufa, akiwa anajua si wake.
Ndio. Aha. Aha. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwingine anajua huyu mtoto si wangu, hata kama ako hai ninajua si wangu.
Amen. Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wako mahali wanajitayarisha, wanajitayarisha kukuaibisha, lakini leo nimekuja nikuambie chochote ni chako, lazima uondoke nacho.
Aha. Ndio. Aha. Aha. Leo. Ndio. Aha. Amen.
Chochote ni chako, lazima uondoke nacho.
Ndio. Amen.
Chochote ni chako, lazima uondoke nacho.
Ndio. Amen.
Mama akaamka usiku.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama aliamka usiku akabadilisha mtoto, oh my God, haikuzuilia mfalme aseme huyu mtoto si wako.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Aha. Ndio.
Nimekuja nikuambie kwenye hii madhabahu ya Mungu, kwenye hii madhabahu ya Mungu kuna ndoa.
Aha.
Mungu anasema si za huyo mama, hiyo ndoa ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kazi si ya huyo mama, si ya huyo kijana, hiyo kazi ni yako.
Aha. Ndio.
Maana Mungu anajua ya kwamba usiku ulipokuwa umelala wachawi wa kwenu waligeuza, lakini leo kuna mfalme, kuna mfalme kwenye madhabahu, kwenye madhabahu ya JESUS WINNER GITHUNGURI kuna mfalme anasema hiyo kazi ya huyo kijana, hiyo ndoa ya huyo mama, hiyo ndoa ya huyo Asha, hiyo ndoa ya huyo kijana, hiyo ndoa, hiyo ndoa ya huyo mzee.
Aha. Ndio. Aha. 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 Leo. Yes. Ndio. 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 Aha. Ndio. Aha. Ndio. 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 Yes. Ndio. Oh. Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes. Oh. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke hakuamini macho yake, walikuwa wanafeki.
Ndio. Aha. Ndio.
Wacha nikuambie, wacha nikuambie leo, it's time for those who are fake.
Ndio. Ndio.
Oh my God, lazima Mungu awaibishe yeyote aliye na chochote chako.
Amen. Ndio. Ndio. Aha. Aha.
Siku ni leo, ni lazima Jehova awaibishe.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako, leo ni siku yako,
Leo ni siku yako.
lazima utaondoka,
Lazima utaondoka.
lazima utaondoka.
Lazima utaondoka.
Ambia jirani yako, lazima utaondoka na chochote ambacho ni chako,
Lazima utaondoka na chochote ambacho ni chako.
ni lazima utaondoka na hiyo biashara yako leo, lazima utaondoka na hiyo kazi yako, lazima utaondoka na hiyo visa yako, lazima utaondoka
Lazima utaondoka na biashara yako. Lazima utaondoka. Lazima utaondoka.
Hey!
na hiyo biashara yako, lazima utaondoka na hiyo huduma yako.
Hallelujah! Lazima utaondoka. Hey!
Waliona unaweza hubiri wakakugeuzia usiku, lakini siku ni leo, lazima utaondoka na uchungaji wako, lazima utaondoka na kipawa chako, lazima utaondoka, lazima utaondoka na hiyo neema ya Mungu.
Ndio. Hallelujah! Leo lazima utaondoka na uchungaji wako. Lazima utaondoka. Amen. Lazima utaondoka. Lazima. Lazima utaondoka.
Walijua uko na neema, wakakuzuia.
Ndio.
Nakuambia leo, ninakuambia leo, ni lazima utaondoka, ni lazima utaondoka na kilicho chako, ni lazima, ni lazima utaondoka, ni lazima, ni lazima utaondoka na kilicho chako.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Lazima. Ndio. Yes. Ni lazima. Lazima. Utaondoka. Lazima. Ni lazima. Utaondoka. Na kilicho chako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamuona mama aliamka asubuhi akapata ndio mtoto wake alikufa, akakata tamaa, hakuwa anajua, hakuwa anajua mtoto wake amegeuzwa.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa anajua mtoto amegeuzwa, lakini kulikuwa na mfalme alikuwa amewekwa mahali na Mungu.
Ndio.
By the way, the Bible says huo ulikuwa uamuzi wa kwanza, ama hiyo ilikuwa ni kazi ya kwanza ya Suleimani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaka wa kwanza, mwaka wa kwanza, mwaka wa kwanza.
Ndio. Yes. Ndio.
Hebu shika hii.
Yes.
Mwaka wa kwanza, mwaka wa kwanza wa mchungaji wa Mungu kuwa reverend.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kuna mambo unaondoka nayo, kuna mambo unaondoka nayo.
Ndio. Amen.
Ilikuwa ni mwaka wa kwanza wa Suleimani kuwa mfalme, Yani ilikuwa few months.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata hiyo chapter tumesoma ni chapter 3.
Ndio. Yes.
Venye tu Suleimani ameuliza Mungu, nipatie hekima nikiongoza watoto wako.
Ndio. Ndio. Yes.
Oh my, my, my.
Ndio.
Kesi ya kwanza ikaletwa.
Yes. Ndio.
My God. Kesi ya mama alikuwa amenyang'anywa mtoto wake.
Ndio. Yes. Ndio.
Ndiposa nakuambia kilicho chako ni lazima utaondoka nacho.
Yes. Ndio. Ndio. Amen.
Kilicho chako ni lazima utaondoka nacho.
Ndio. Lazima. Ndio.
Kilicho chako ni lazima utaondoka nacho.
Ndio. Lazima. Ndio.
Kana afya njema ni lazima utaondoka nayo.
Yes. Lazima. Ndio.
Ni lazima utaondoka nayo.
Lazima.
Ni lazima utaondoka nayo.
Ndio. Lazima.
Acha na ng'ombe zako utatajirika kupitia mifugo.
Ndio. Yes. Ndio.
Oh my, my, my. Wakakoroga usiku usiku, akaenda akatuma kijana wa kazi, akaenda kwa ng'ombe zake akazipatia dawa zingine, hata lita moja ng'ombe hazitoi.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini leo
Leo
kilicho chako,
Ndio.
Kilicho chako.
kilicho chako
Yes.
ni lazima,
Ni lazima.
ni lazima.
Ni lazima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima uondoke nacho, lazima uondoke nacho.
Ni lazima uondoke
Amen.
Oh, kijana, waliona masomo yako wakajua huyu akipita, oh, atasaidia familia, wakakamata masomo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini nakuambia leo, ninakuambia leo, oh my, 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 nimekuja kuactivate your spiritual realm.
Leo. Leo. Ndio. Yes. Ndio.
Nikwambie leo, sitaki kujua kama unashika hii neno, lakini mimi ninakuambia hivi ya kwamba ni lazima, ni lazima, ni lazima, ni lazima, ni lazima upokee, ni lazima uondoke na kilicho chako.
Leo. Ndio. Yes. Ndio. Lazima. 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 Ndio. Lazima. Ndio. Lazima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ni lazima uondoke nacho.
Lazima unaondoka na kilicho chako.
Ni lazima uondoke nacho.
Amen.
Tumesoma kitabu ya Genesis
Ndio.
38. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuhusu kijana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anaitwa Perezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Perezi ni jina la Kiebrania.
Ndio.
Kwa Kizungu Perezi inamaanisha breakthrough.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kijana Perezi walikuwa ni wawili kwenye tumbo ya mama yao.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa ni wawili.
Ndio.
Mmoja, Bwana Yesu asifiwe,
Amen.
Amen.
yule akatoka wa kwanza.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Venye ametoa mkono hivi, mkunga akafunga
Ndio.
Yes.
kamba nyekundu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sababu alikuwa anafikiria huyo ni atazaliwa wa kwanza.
Ndio.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini akarudisha mkono.
Ndio.
Venye leo yoyote ameshika, yoyote amekalia biashara yako,
Ndio. Yes.
Kalia.
leo lazima arudishe.
Lazima.
Lazima.
Leo lazima arudishe.
Lazima.
Leo lazima arudishe.
Lazima.
Yeyote amekalia hiyo ndoa yako, leo lazima arudishe.
Ndio. Lazima.
Leo lazima arudishe.
Yes.
Ndugu ya Perezi, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Akarudisha mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kurudisha mkono Perezi shua.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Biblia imesema yule mganga akauliza yule mkunga
Ndio.
Ndio.
ama yule mama alikuwa anasaidia mamake kujifungua, akauliza Perezi, na hizi nguvu umezitoa wapi?
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi nguvu umezitoa wapi?
Ndio. Yes.
Ninaona watu wanaulizana, na hizi nguvu za kuweka biashara umetoa wapi?
Ndio. Ah. Ndio. Umetoa.
Oh, wakikuuliza waambie kilicho chako, kilicho chako, kilicho chako ni lazima, kilicho chako ni lazima
Yes. Ndio. Yes. Kilicho changu. Ni lazima. Kilicho Ni lazima.
uende nacho.
Lazima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima.
Wacha nipeane kahadithi kidogo.
Ndio.
Napenda tu hadithi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja, it was on a Sunday.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu akaniambia na ujiandae. Bwana Yesu asifiwe. Next Sunday, Bwana Yesu asifiwe, utaenda kuhubiri Joska. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufanyiwe test. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo Tuesday nikaona katoto kangu haka kamoja kadogo karastborn hakako sawa.
Ndio.
Tukaenda kule Kikuyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimebeba familia yangu yote kama Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufika kule, huyu mwingine firstborn Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Amen.
Ai, namuguza naona ako na joto. Bwana Yesu asifiwe. Na siye nimeleta.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia daktari, hebu niangalilie huyu kama hii joto iko sawa.
Ndio.
Ha, ananiambia my brother, huyu hatatoka huku. Lazima akuwe admitted. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Sunday nimeambiwa andaa neno la Sunday kule Joska.
Ndio. Yes. Ndio.
Ilikuwa ni assessment. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata hakuna mtu niliambia.
Ndio.
Nikaambia Mungu hapana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikalala, naambia wewe daktari, huyu mtoto wako sawa? Naambia bado.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimelala kule Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saturday daktari akakuja akaniambia sasa endeni nyumbani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wananizuilia nisiende Joska.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sababu za nguvu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye hii madhabahu ni lazima
Ndio.
Yes.
ningefika Joska.
Kabisa.
Sijamalizia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila asubuhi nikaamuka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi kama kawaida naangaliaga masaa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikatoka mapema, nikaenda town nikachukua gari.
Ndio.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuchukua gari za Joska.
Ndio.
Wenye wanajua mahali ziko hapo nyuma ya kaka na hapo nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gari zikaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni asubuhi niambia Mungu unisaidie. Nilikuwa nimefika huko by saa 1. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka mtu nimtie moyo leo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gari ikaondoka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuondoka hivi tunafika mahali, tumefika mahali inaitwa Kayole Kona.
Ndio.
Watu wote wakashuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenye wanajua Kayole Kona wanaielewa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa na shida watu wametoka, sasa gari ipinduke sababu watu wametoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo masaa hakuna watu wa kwenda Joska.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni matatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini dada anauliza, wewe brother unaenda wapi? Namwambia Joska.
Ndio.
Ah, wewe konda funga mlango twende Joska.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiitisha Mungu, zile nguvu ziko kwenye madhabahu.
Ndio. Hey.
Oh, lazima atakupatia.
Lazima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hizo nguvu ndio nataka leo.
Ndio.
Tutaondoka nazo leo.
Yes.
Chochote ni chako.
Ndio.
Lazima uondoke nacho.
Lazima.
Nguvu za kumaliza wachawi tunaondoka nazo leo.
Nazo.
Chochote ni chako.
Ndio.
Lazima uondoke nacho leo.
Hey.
Ambia jirani yako ni lazima.
Ni lazima.
Uondoke nacho leo.
Uondoke nacho leo.
Ni lazima.
Ni lazima.
Uondoke nacho leo.
Woo. Hey.
Hata sijamalizia hiyo wiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumbo imenipeleka marathon. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kufika kwa madhabahu hivi hata si kusikia kitu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mashtaka shetani amekuinulia siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, Kuna mfalme wa wafalme mbinguni ambaye anaitwa Yesu, wakili mkuu.
Leo. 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 Ndio.
Siku ya leo, ana faili yako imefunguliwa.
Leo. Ndio.
Oh, Yesu anasema, Yesu akisema ya kwamba huyo mzee mupatie chenye ni chake, huyu mama mupatie chenye ni chake, huyu kijana wacha aondoke chenye ni chake.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ah. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Lazima. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukiona reverend amefika hapo, kuna watu walisikia anafanyika reverend wakaenda kufunga, lakini aliondoka na chenye chake.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Vile vile our dad aliondoka na chenye chake.
Hey. Ndio.
Hata sisi ni lazima, Hata sisi ni lazima, Lazima tuondoke, Lazima tuondoke na chenye ni chetu.
Ni lazima. Ni lazima. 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 Ndio.
Ni lazima tuondoke, Lazima tuondoke chenye ni chetu.
Ni lazima. Hey. Lazima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliona unatolea Mungu sana, wakaenda wakafunga.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaweka roho za madeni, sababu walijua huyu akitoa sana hiyo kanisa haitaendelea.
Ndio. Yes. Ndio. Ah.
Lakini leo, lakini leo, lazima waulizane, na huyu mama hiyo pesa ametoa wapi?
Leo. Leo. Lazima. Ndio. Hey.
Tulimwekea roho ya madeni asisimame na kazi ya Mungu, lakini tunaona tu every Sunday ni bahasha, ni bahasha, ni bahasha.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Oh my God.
Yes.
Leo kuna mtu anaondoka.
Leo.
Leo kuna mtu anaondoka.
Ndio.
Leo kuna mtu anaondoka.
Yes.
Kanisa la Githunguri.
Ndio.
Oh, naona watu wameshikana wakiulizana, na hii kanisa ilipataje kiwanja?
Yes. Ndio. Ah. Ndio.
Maana kuna nguvu, kuna nguvu ndani ya kanisa.
Yes. Ndio. Ndio.
Ni lazima,
Lazima.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Lazima.
Amen.
Hey.
Ni lazima
Lazima.
leo
Leo.
Hii. Hey. Sema leo.
Leo.
Hey. Leo.
Yule mwanamke, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Yule mkunga alikuwa anagojea brother ya Perezi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanagojea kanisa nyingine ndio itajenga mahali fulani, lakini nguvu zikiingia, wanaona Jesus Winner, wanaona Jesus Winner imejengwa na imesimama.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Sababu gani?
Ehe.
Nguvu za Perezi, nguvu za Perezi lazima zifanye kazi ndani ya maisha yetu.
Yes. Lazima. Ndio.
Nguvu za Perezi, nguvu zilizokuwa na Perezi ni lazima zifanye kazi.
Yes. Ndio. Ni lazima. Lazima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu kijana Perezi, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Amen.
Ukisoma I think Nehemiah 11, if I'm not wrong, kuna mahali hata watoto wake wametajwa.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema alikuwa na watoto hao ndio wana wa Perezi ambao walimiliki mji wa Yerusalemu, ambao walikuwa ni mashujaa.
Yes. Ndio. Yes.
They were about 480, 468.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Perezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumaanisha kama Perezi atazuiliwa, watoto wake, oh my God, hawakionekana mahali, lakini sababu kulikuwa na nguvu za Mungu ambazo ziliachiwa kwa Perezi akiwa ni mtoto mchanga.
Yes. Ndio. Hey. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Imagine katoto kachanga na akajielewa, lakini kanatoka.
Ah.
Je, wewe ambao unajielewa, wapendwa, sikia ya pili, tuondoke na hii ambayo Mungu ameweka kwenye madhabahu.
Ndio. Yes.
Mama alishuhudia watoto wake ameenda nao bila passport. The first case, hata nilikuwa nimefikiria niongea na watu wa tuko waweke kwa news. Bwana Yesu asifiwe. Ikuwe news.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Breaking news. Kijana kwenda ng'ambo bila passport. Nguvu kwenye madhabahu.
Toa tu. Toa. Anatoka tu.
Siku za wachawi zimefika mwisho. Siku za mashtaka zimefika mwisho. Jaji mkuu hiyo gari, hizo gari, hao wazee watatembea miguu tena.
Ah, leo. Leo.
Wazee wangu, Mungu anasema wazee wangu kule Githunguri watatembea miezi mingine wakitembea miguu.
Ndio.
Ah, yeah. Yeah.
Kilicho chako lazima uondoke nacho.
Yes.
Kilicho chako haijalishi ulizuiliwa na nani, haijalishi nani aligeuza, lakini kilicho chako ni lazima utaondoka nacho.
Kilicho changu ni lazima
Chochote ni chako ni lazima uondoke nacho.
Ni lazima
Wajaribu kufunga usifanye harusi, lakini watawaona. Oh my God, unapelekea keki
Yeah. No marumie.
no marumie, na marumia merume.
Yeah.
Eh.
Merume sababu hawakuwa na nia mzuri.
Eh.
Ndio.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine washindwe kuamka kwa viti, wajiangalilie tu harusi, ndio wasilete zawadi.
Eh. Eh. Eh.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kilicho chako lazima uondoke nacho.
Kilicho changu lazima niondoke nacho.
Kilicho chako ni lazima utaondoka nacho.
Ndio. Ni lazima Ndio.
Walikuwekea diabetes, lakini afya njema ni lazima leo utaondoka nayo.
Ah. Ndio. Ni lazima Ndio.
Maana kwenye madhabahu, madhabahu ya Jehova iko na nguvu.
Yes. Ah. Ndio.
Hii madhabahu.
Yes.
Yeah. Power.
Ndio.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Power of the altar.
Ndio.
Yes.
Wacha tu nisiseme hiyo hadithi. Bwana Yesu asifiwe.
Sema.
Amen.
Wengine watasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akiachilia nguvu, haijalishi penye wamepanga, waliweka kamba nyekundu wakifikiria Perezi si atatoka wa kwanza.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini makusudi ya Jehova haitazuiliwa na yoyote.
Ndio. Kabisa.
Makusudi ya Jehova hakuna mtu atazuilia.
Ndio. Ah.
Makusudi ya Jehova hakuna mtu atazuilia.
Ndio. Hakuna.
Mungu akisema utahubiri, ni lazima utahubiri.
Ndio. Ni lazima.
Kama ni mimi niko mahali hapa, ni lazima hata nyinyi mtahubiri, ni lazima mtamwagiwa mafuta, ni lazima mtatumwa.
Ndio. Hey. Ni lazima. Ndio.
Oh my my my.
Hey.
Oh my God.
Ndio.
Sababu kwenye nguvu hapo kuna Mungu.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I think wale maashas nilikuwa nawaambia nikiwa kule Ruiru.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nasikia ufunuo imeshuka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naenda pale kiwanja mahali hapa karibu na prison hapa.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi mapema 6.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naanza kuhubiri pale kama mwenda wazimu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naambia Mungu, teremsha ndege wa kwanza.
Ndio.
Kadege kanaingia.
Eh.
Kapili kanaingia.
Ndio.
Katatu kanaingia.
Eh.
Naambia Mungu wa nane akifika, inaanza ibada.
Ndio. Eh.
Oh, lakini leo yoyote alikuwa amenizuilia, wote walipigwa mateke.
Leo. Yes. Ndio.
Hiyo hiyo nguvu ndio nimekuja nikuambie ya kwamba kwenye hii madhabahu, ya kwamba kwenye hii madhabahu, kwenye hii madhabahu ya Mungu, kwenye hii madhabahu ya Jehova, oh my my my, kila kesi inaamuliwa leo.
Yes. Ndio. Ah. Ndio. Yes. Ndio. Leo.
Yes.
Ah.
Kesi ya wachawi na kesi yako.
Ndio. Yes.
Wachawi walikuinulia mashtaka ya kwamba hii familia itaishi na umasikini, lakini leo, lakini leo tunaondoka na utajiri wetu,
Ndio. Ndio. Leo. Leo. Ndio.
Kabisa.
maana kwenye madhabahu.
Yes.
Unajua kwa nini kuna mambo mengine huwa haifanyiki kwenye maisha yetu?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama tuko hoteli. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Ukienda kwa hoteli, kama huku unataka kukula nyama, waiter atakupea nyama?
Ndio. Yes. Hapana.
Hawezi kupea nyama.
Ndio.
Ukiitisha chai na mandazi, Wengine wakikula nyama ndio unapewa.
Unapewa.
Ndio unapewa. Kwa hivyo leo tuwape Mungu leo atupatie zile nguvu zilikuwa na Perezi, lakini leo tumwambie Mungu kilicho chetu siku ya leo tuondoke nacho, chochote chetu.
Ndio. Leo. Ndio. Yes. Leo. Ndio. Ah. Leo. Ndio. Yes.
Oh my, my, my.
Leo.
Ambacho waligeuza wakati tumelala, wakati hatukuwa tunajielewa, siku ni leo, siku ni leo, Ni lazima tuondoke nacho, ni lazima tuondoke nacho, ni lazima, ni lazima, ni lazima tuondoke nacho.
Ndio. Yes. Ndio. Ah. Siku ni leo. Siku ni leo. Ni lazima. Ndio. Ni lazima. Ndio. Eh. Ni lazima. Lazima. Tuondoke nacho.
Na nimemalizia ujumbe wa Mungu.
Ndio.
Na Mungu atubariki sana.
Amen.
Na kilicho chetu tuondoke nacho,
Ndio.
Kabisa.
kilicho chetu tuondoke nacho. Sio mtoto alikuzuilia.
Ndio.
Siku ni leo.
Siku ni leo.
Ulipata mmoja wakazuilia watatu lakini leo, oh my God, ile neema ilishuka kwa Hana, siku ya leo inashuka.
Ndio. Kabisa. Leo. Ndio. Ndio. Inashuka.
Ile neema ilishuka headquarters, wazee wakapata magari.
Ndio. Yes. Ndio.
Hata sisi leo lazima tupokee, Hata sisi leo lazima tupokee.
Leo. Lazima. Ndio. Ni lazima.
Oh my, my, my.
Yes.
Hizo masupermarket mzuri walizuilia zetu, ni lazima tutaanza, Lazima tutazieka, Ni lazima leo, Ni lazima leo, Lazima tuzieke.
Ndio. Yes. Ni lazima. Ndio. Yes. Ni lazima. Ndio.
Siku ni leo, Hiyo kesi haikugojea.
Siku ni leo. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kesi inaamuliwa leo, Kuna kesi inaamuliwa saa hii.
Ndio. Yes.
Maana Mungu amesimama kwenye madhabahu, Ni lazima kesi zitaamuliwa.
Ndio. Ni lazima.
Wakati Mungu alikuwa anapeana manto na vision na mission ya Jesus Winner dunia mzima, alisema hivi, na Jesus Winner itakuwa ni mlango wa mimi kuingia Kenya.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Oh my, my, my.
Hey.
Wewe uko mahali hapo, wewe jua kama uko Jesus Winner, uko kwenye baraka zako, na lazima umiliki hizo baraka zako, lazima uzimiliki hizo ndoa zako, lazima muzimiliki.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Lazima. Ndio. Lazima. Ndio. Ni lazima.
Walilani familia mzima, hakuna mtu ako na ndoa, Lakini leo, lakini leo, lakini leo, lakini leo, kesi inaamuliwa na kilicho chako lazima uondoke nacho.
Yes. Ndio. Leo. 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 Ndio. Yes. Lazima.
Kilicho chako lazima uondoke nacho, Lazima uondoke nacho.
Ndio. Lazima. Lazima.
Sijui ni wangapi wameshikilia imani ya Mungu.
Ndio. Yes.
Sijui ni wangapi wameshika hilo neno la Mungu.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningeomba tukasimame kwa miguu yetu,
Ndio.
tufanye worship moja. Kuna worship inasema, kwani ni nini? Kwani ni jambo lipi yeye asiloliweza?
Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza?
Liseme, litaje, kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipi yeye asiloliweza?
Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Napomkaribisha our Reverend.
God bless you. Pigia mchungaji makofi mazuri. Mpigie makofi mazuri, ametuhubiria vizuri. Angalia mwenzako kama anapiga makofi, mwambie wacha wivu.
Wacha wivu.
Ageukie mwenzako mwambie wacha wivu.
Wacha wivu.
Pigia mchungaji makofi mazuri, amehubiri vizuri. Haya, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ya Mungu tunainua juu, inua mikono hivi juu. Haya, 1 2 3, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Pigia Bwana shangwe na vigelegele. Amen.
Geukia mwenzako msalimie, mwambie leo utoke na kilicho chako.
Leo utoke na kilicho chako.
Hata kama walijaribu kubadilisha, Mwambie haitawezekana.
Ndio. Haitawezekana.
Kile umochi chako utoke nacho leo.
Kilicho chako Amen.
Katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Tuketi chini sasa. Mungu awabariki na Mungu awatende mema katika jina la Yesu.